Msimamizi mkuu wa chama na serikali kwenye wilaya Kinondoni, nimeridhika na kazi kubwa iliyofanywa kwenye kata yetu ya Bunju. Tumeridhika na kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kata hii ya Bunju. Lakini tumeridhika na kazi kubwa iliyofanywa na mbunge wetu Daktari Josephat Gwajima. Tumeridhika na kazi kubwa iliyofanywa na diwani wetu Mheshimiwa Heli Misinga. Niwaombe wananchi wenzetu tuache kulaghaiwa na vyama vya mifukoni. Wale wenzetu wanatambua kwamba Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani, na kwa hiyo wanaona hawatashinda, wanaanzisha chokochoko. Wamejipanga kuanzisha chokochoko. Moja ya chokochoko wanamwambia, wanasema rais wetu muuaji. Mwenyewe juzi mmemsikia Rais Samia. Barabara anaweza kuua. Rais ambaye analeta umeme anaweza kuua. Rais ambaye anapenda michezo anaweza kuua wananchi wake. Ndugu zangu, wote tumemsikia Dr. Slaa na wote tumemsikia ndugu Yona ambao walikuwa kwenye kile chama. Yona anasema alitekwa, mwisho wa siku waliomteka anawajua, walitoka na chama kile. Lakini Dr. Slaa tulimsikia anasema kwamba michezo ya kutekwa na ya kuuana inatoka kwenye chama kile. Sasa katika hili mimi sitaki kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi. Sasa Mheshimiwa Rais ameagiza uchunguzi ufanyike na uchunguzi unafanyika. Na rais mlezi ambaye anawapenda wananchi wake. Rais Samia ni kiongozi bora. Rais Samia ni mfano wa kuigwa. Tusimpake matope. Tunaposikia wenzetu wanampaka matope, ni jukumu letu kumsafisha. Lazima tumsafishe rais wetu kwa sababu anatupenda, na mwenyewe amesema, wakisema naua waambieni ndio naua mgao wa umeme. Wakisema naua waambieni ndio naua mgao wa maji. Kwa hiyo rais wetu kama ni kuua anaua kero, haui wananchi anaowaongoza. Ndugu zangu, mimi niendelee kuwashukuru. Kwa hiyo niwaombe msije kukosea mkachagua vyama vya msimu. Vyama vile tunaviona nyakati za uchaguzi, kwenye kutengeneza maendeleo havipo. Ukitokea uchaguzi tunawaona wanapita kwenye barabara zetu tulizojenga, wanatumia umeme tunaozalisha, wanatumia maji tunayozalisha, lakini wao wanasema CCM haifanyi kitu. Rais alipokwenda kwenye baraza lao hakuwapa vitenge tu, aliwapa na pesa za kuendeshea baraza. Sasa kama wale wanataka kurudisha, wangerudisha na zile pesa. Sasa unachana kitenge ndo nini? Ukichana kitenge ndo nini? Ule ni utoto. Kwa hiyo lazima mjue vyama vya upinzani ni watoto wadogo, hawafai kuongoza Tanzania, hawafai kutuongoza Kinondoni, hawafai kuwaongoza Bunju. Wao kazi yao waendelee kupiga debe, serikali tuongoze Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nawashukuru.
Kuanzia saa 2 diwani wa Matebo Karuji atakuwepo.
Naitwa Shaweji Abdalla Mkumbura, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni.
CCM oye!
Leo tuko hapa kata ya Bunju, uwanja wa Sobibo, kwenye mkutano wa utekelezaji wa ilani wa Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa mtaa, mbunge na rais kwa ujumla.
CCM safi! Mzee Ndinge, njoo ufunge mkutano. Asante sana. Haya, Mzee Ndinge, njoo ufunge mkutano. Haya, tunaomba msimame.
Tulikuja kuwaambia wananchi ni vitu gani vimefanywa na Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 5.
DJ, simamisha mziki. Mwenyekiti anajua, simamisha mziki.
Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 5 kimefanya mambo mengi na makubwa.
Mzee Ndinge, fungua mkutano.
Tumezungumza ujenzi wa barabara, tumesikia utekelezaji wa ilani wa miundombinu ya elimu, tumesikia utekelezaji wa miundombinu ya afya, lakini tumesikia pia mikopo ya kina mama, vijana na walemavu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naona ndugu wanachama mmechoka, lakini mkutano huu Bwana Mbongo anasema unaendelea mpaka usiku. Kwa wananchi mliochoka, kikao nimekiahirisha.
Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, kwenye kata yetu ya Bunju imetekelezwa.
Asante mwenyekiti. Ngoja mwenyekiti amalize kuhojiwa.
Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, niwaombe sana wananchi wa kata ya Bunju Kinondoni waiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Sisi tunatekeleza, tukitoa ahadi tunatekeleza, rais wetu akitoa ahadi anatekeleza. Kwa hiyo niwaombe sana wana Bunju, wana Kinondoni kwa ujumla, tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kipo kuwaletea maendeleo, kipo kutatua kero zao. Nitoe wito wananchi wote wa Kinondoni tujitokeze kwa wingi kujiandikisha. Tukajiandikishe, kwa sababu usipojiandikisha huwezi kupiga kura, na usipopiga kura maana yake ushiriki kuchagua viongozi watakao kuletea maendeleo. Kwa hiyo niwaombe wana Kinondoni tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe, na tarehe 27 tutumie wingi huo huo kwenda kupiga kura, lakini tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi, tusipigie vyama vingine.
Sana. Mimi kwa jina naitwa Hamza Kambi Simba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bunju A. Uchaguzi unakuja, uchaguzi unakuja. Mara nyingi na wasaa wananchi waende wakajiandikisha kwenye daftari la kudumu, kwa sababu ushindi wa Chama cha Mapinduzi unatokana baada ya kujiandikisha. Kama hujajiandikisha, kitakuwa Chama cha Mapinduzi kitashinda, lakini sio kama tulivyotarajia. Cha msingi wananchi wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe ikifika, wakajiandikishe kwenye daftari la kudumu na hatimaye wapate kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka.
Abdalla Salum Mwakilima ni mwenyekiti wa Machinga wilaya Kinondoni. Kwa kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiukweli kabisa vijana wenzangu wote tuna haja ya kumuunga mkono kwa sababu ametengeneza namna nyingi za kutufanya vijana tuweze kunufaika katika taifa hili. Amefungua mipaka mingi, ametoa ajira nyingi, lakini pia kwenye upande wetu sisi wa machinga ametoa fursa mbalimbali za kuhakikisha tunafanya biashara zetu vizuri na tunakuza mitaji ya kibiashara zetu vizuri. Kwa hakuna kijana ambaye atakuwa na ukakasi wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini mwisho, vijana wote tuko tayari kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kujiandikisha, lakini pia kwa kwenda kushiriki kwa maana ya kupiga kura kwa kumchagua kiongozi wa serikali ya mtaa mzuri mzuri na ambaye anaweza kuja kututumikia sisi vijana wenzake katika hili taifa letu la Tanzania.
Naitwa Pelejia Michael, ni mwenyekiti wa CHAMATA msaidizi wilaya Kinondoni. Wito wangu kwa kina mama tunapoelekea uchaguzi wa serikali ya mtaa, kila mama akajiandikishe kwanza, akajihakikishe kwenye daftari la wapiga kura, lakini pia tujiandikishe na siku ya kupiga kura asubuhi mapema, tuhakikishe mama anakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa.
Nini Mheshimiwa Rais amefanya kwa ufupi?
Mama Samia amefanya mambo mengi, miradi ni mingi amezindua, lakini pia amerasimisha taasisi tofauti kama Machinga, CHAMATA ametutambua. Lakini tunasimama na msemo wake kwamba taasisi zisomane, mifumo isomane. Kwa hiyo niombe chama na taasisi ndogo ndogo visomane ili kuweza ufanisi mkubwa wa kazi.